Namshukuru Mungu sana kwa kuendelea kuishi na kuendelea kujifunza yaliyo mengi. Leo nimekutana na kitu ambacho kama kawaida yangu sikutaka kufahamu peke yangu, nikaona nikujuze. Nchini Ethiopia kuna mkoa unaitwa Dallol, sehemu ambayo inatajwa kuwa ndiyo yenye joto kuliko zote katika uso wa dunia. Eneo hili licha ya kuwa sehemu kubwa liko nchini Ethiopia, lakini athari zake zimegusa kiasi kwa nchi za Djibouti na Eritrea. Eneo hili ni moja ya maeneo yenye joto kali zaidi duniani na ni matokeo makubwa ya tetemeko la ardhi lililosababisha uwepo wa volkano ndani ya mifereji mikubwa ya maji ya moto yanayochemka katika makorongo yaliyopo eneo hilo. Pia kuna eneo linalopatikana madini ndani yake, lakini ni mnyama aina ya ngamia pekee huweza kufika hapo. Eneo hili linatajwa kuwa na nyuzi joto zipatazo 34.4 centigrade, lakini wakati wa joto inatajwa kufikia mpaka nyuzi joto 46.7 centigrade. Hali hii inatajwa kutoathiriwa na nyakati za mvua, kwani huwa haishuki. Linatajwa kupokea kiasi cha mvua cha milimita 200 kwa mwaka, na ndiyo sehemu iliyo chini katika uso wa dunia, ni mita 25 kutoka usawa wa bahari. Kutokana na shirika la takwimu la nchi hiyo, mkoa wa DALLOL ulikuwa na idadi ya watu wapatao 83,930 mwaka 2007. Mji huo ulikuwa ukiitwa mji wa maajabu. Mifereji mingi ya maji ya moto ndiyo sababu ya muonekano wa eneo hilo, kwani hutoa baadhi ya kemikali ambazo baadaye huganda zinapokutana na hali ya hewa ya juu na kusababisha kingo za mito zenye rangi ya kijani, njano na nyeupe. Kuna kuwa na maji kiasi yanayobakia ambayo yanasemwa kuwa sio salama kwa binadamu, kwani huwa na chembechembe za sumu. Miunganiko ya minara ya chumvi, jiolojia na joto kali ukichanganya na kujificha kwa eneo hilo husababisha mara kadhaa kutoa muonekano mpya wa eneo hilo. Mji huu pia husemwa kuwa ni nyumbani mwa milipuko ya volkano na kuna maziwa mawili ambayo yamebeba lava za volkano. Kuna milima inayoitwa milima ya moshi ambayo muda wote huweza kulipuka. Kuna baadhi ya maeneo katika eneo hili ambalo kuna kuwa na mvuke mkali katika mabonde ya volkano, ambapo kuna muda yakichanganyika na madini ya volkano na chumvi kwenye maji huongeza joto mpaka kufikia nyuzi joto 100 centigrade. Watu wa kabila la Afar ndio wanaoishi katika maeneo hayo leo hii. Hutumia ngamia kama njia ya usafiri, kwani njia zake haziko sawa kutokana na migando ya vilima vya chumvi. Ni watu wanaotegemea kuvuna chumvi na kuzipeleka sokoni eneo linaloitwa Makele karibu na mjini. Kabila la Afar ndilo hulisha nchi ya Ethiopia kwa chumvi. Licha ya kuwa kabila hilo la Afar pekee kumudu kuishi katika eneo hilo, lakini wamekuwa wakipata msaada mkubwa sana kutoka katika mto Awash ambao ni mkubwa kuliko yote nchini humo, lakini umekuwa ukifyonzwa na maziwa ya chumvi kutoka Danakil. Mji wa DALLOL ni moja kati ya miji ya kihistoria na ya kitalii sana barani Afrika, ingawa kwa sasa umekuwa kama umetengwa kiasi, lakini mji huu umetajwa kama sehemu ya 8 hatari zaidi kwa kuishi na ya 3 kwa Afrika, lakini ni mahali pazuri kwa kujifunza, kwani panatajwa ya kuwa ndiyo chanzo cha bonde la ufa lililopita Afrika ya Mashariki. Mimi leo nimeishia hapo, najua kuna mengi tutaendelea kujuzana.